Sahii tuko March. So kwa ile financial year ya Kenya tuko mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Very nice. Kumbuka tulisema financial year inaanza 1st July to 30th June. Yes. Na kwa hii financial year vitu mbili zinafanyika. Tuna prepare budget ya kutumia next year na tunatumia budget yenye tuli prepare last year. Pia tukasema kwa hii preparation kuna preparation inafanyika kwa national level na county level. So kama tuko March, mwezi wa 9, si lazima kukuwe kuna vitu zimefanyika kwa kutengeneza budget ya next year. Nitaanza na kukwambia vitu zenye zimefanyika at the national level. So pale national level, National Treasury wamepeleka bills parliament. Bill ni idea ya sheria, inapelekwa parliament, inadiskasiwa, wakishaipitisha hiyo ndo inakuwa sheria. So hizi bills zenye wamepeleka parliament ni gani? Number one, kuna kitu inaitwa budget policy statement. Hii ni yenye ina guide vile budget itatengenezwa. So iko na priorities, iko na goals, inasema kitu kama ni kama next year tutaweka pesa mingi kwa kuunda barabara, ndio 1 2 3 ifanyike. Ina guide vile budget itatengenezwa, so vile pesa zitaallocatiwa in short. Sawa? Bill number 2 inaitwa Medium Term Debt Management Strategy Paper. So si tunajua sisi wote Kenya iko na deni, na kwa sababu ya ile budget yenye tunatengeneza tutaendelea kukopa ndo tuweze kufikia hii budget. So hii karatasi inasema na strategy ya kukopa next year itakuwa gani? Tutakopa wapi? Tutakopa nani? Tutakopa aje? Plan yetu ya kulipa hao watu ni gani? So for example, kama next year strategies zenye wako nazo ni number 1, kukopa ndani ya Kenya, juu loans za ndani ya Kenya ziko na interest kidogo than kukopa huko majuu. Number 2, wanasema wata concentrate na kukopa more long term loans zenye ziko na interest kidogo as compared to kukopa loans zenye ziko like ni short term, unafaa kulipa sijui na miezi 2, juu pia interest ni high na ziko na pressure. Bill ya tatu inaitwa Division of Revenue Bill. Haya, turudi nyuma kidogo. On 30th June sisi wote tumefile returns, tumelipa taxes zetu, gava imefunga vitabu zake. Si kuna ile pesa yenye wana collectingi, hiyo revenue. Hiyo pesa inakolektiwa na national government, lakini bado lazima wajue ni percentage gani inaenda kwa national na ni gani itaenda kwa counties. Lazima wadivide pesa fairly, wajue huku kutaenda 12% juu ya reasons 1 2 3, huku kutaenda maybe hiyo 88% because of easy reasons. So hiyo bill inapelekwa pale idiskasiwe, ndo ikishapita budget ya next year hivyo ndo itagawanywa. Bill ya nne inaitwa County Revenue Allocation Bill. So si tushagawanya national na county, tukasema counties wanapata X amount, lakini sasa hii pesa tena lazima igawanywe kwa 47 counties, na haifanyangwi ati sasa the total amount divide by 47. Lazima wajue county gani itapata nini kulingana na development, county ina collect tax za pesa ngapi. So kuna vitu wao wanaangalianga ndo wajue itapata hii pesa, itapata hii pesa. Haya, sasa tukuje kwa county. Wametengeneza pia kitu inaitwa County Fiscal Strategy Paper. Ni kama tu ile budget policy statement yenye ilikuwa kwa national. Unakumbuka zile guidelines? Same same. Sasa kila county imejitengenezea yake. So kama for example ni Kilifi County, watasema kitu kama kwa hii budget ya next year wacha tu prioritize nini? Kujenga barabara. So hiyo inamaanisha pesa mingi itaenda kwa kujenga barabara as compared to kitu ingine yenye maybe si priority ya hiyo county. So hiyo ndo County Fiscal Strategy Paper ina guide tukiunda budget, pesa mingi itaenda wapi, ndo hizi priorities na goals zetu kama county zikuwe met. Tume notice mahali tuko sahii, so far sijataja public participation. Hii ni kachonjo, kachonjo. April inakuja na hapo ndo sasa public participation ita happen ya documents mingi zenye nitakuwa na kuelezea na nitakuwa nakwambia siku ya public participation.
Si tufollow basi tutembee hii journey pamoja, ndo tusiachwe nyuma kabla tuende kwa streets wasee. Tukue tunajua tulifuatilia na maoni yetu ilisikizwa.